Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Siku nyingine Mwenyezi Mungu ametupeana ama amesababisha na ili tuweze kukutana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule na ili na tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa wote na ambao ungependa kunena nami, ungependa kutoa sadaka zako, nambari zangu ni 0792593648, 0792593648. Hizo nambari unaweza ukatoa sadaka zako, unaweza ukaongea na mimi kwa kupiga simu, SMS au pia kupitia WhatsApp. Ukiwa nchi ya Kenya, kumbuka kuanza na +254 792 593648. Ukiwa popote pale duniani unaweza ukazungumza nami kupitia WhatsApp. Pia ukiwa popote pale duniani unaweza ukatuma sadaka zako, ukasimama na huduma na Mungu atakubarikiwe. Ni kupitia Sendwave Remit, na pia kwenye PayPal ni bnsnmwanza@gmail.com. Yote unaona kwenye runinga yako na najua itakuwa ya baraka. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ningependa nisome kwenye Zaburi 34, nitasoma mstari wa 16 hadi 19, na Biblia inasema, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako. Kazungumze na kila nafsi Baba, kazungumze na kila mmoja wetu, wakuhimizika kawahimize, wakurekebika wakarekebike, wakukemewa wakakemewe, wakupewa mwelekeo wakapewe mwelekeo zaidi, tukapate maarifa yako, na ili tusije tukaangamia kwa ukosefu wa maarifa yako. Baba, tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie kulishika hili neno, na hata juu zaidi likafunuke, au tukapate ufunuo utakaobadilisha maisha yetu kupitia hili neno lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno nimelipa kichwa, Mungu anapinga uovu, lakini anawalinda wenye haki na walio na mioyo iliyovunjika. Mungu anapinga uovu, lakini anawalinda wenye haki na walio na mioyo iliyovunjika. Mahala tumesoma huyu Zaburi anahusishwa na Mfalme Daudi, na anahusishwa na Mfalme Daudi wakati Mfalme Daudi kabla ya kuwe mfalme, kabla achukue usukani, kulikuwa na Mfalme Sauli, na pale Mfalme Daudi ule wakati tayari alikuwa ashamwagiliwa mafuta kuwa mfalme, lakini unaona Sauli mfalme anakuwa anamtafuta na ili amwangamize, ili amuue, na Daudi anatoroka. Daudi anatoroka na kujificha kule kwa Mfalme Abimelek, na ambaye alijulikana kwa jina lingine Achish, na tunaona huyu alikuwa mfalme wa Gath. Na hivyo tunaona ya kwamba pale Daudi anajifanya mwenda wazimu, maana anajipata katikati ya maadui zake, na hivyo hakuwa na lingine ila kujifanya mwenda wazimu. Unaweza ukasoma hiyo stori yote katika Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa 10 hadi 15. Na tunaona huu wakati Daudi amekuwa amekimbia akitoroka, na ili aweze kusalimisha ama aweze kujiokoa na kuokoa uhai wake.
Sauli anataka kumuua, na hivyo Daudi ilimlazimu ajifiche katikati ya maadui zake wakiwemo Wafilisti. Kumbuka alikuwa amemuua Goliath na Wafilisti walikuwa wameapa kwamba watamwangamiza, na kutokana na hatari iliyokuwa inamkabili Daudi, Daudi aliweza kupitia mambo. Daudi aliweza kuexperience mambo mbalimbali. Alikuwa amejawa na uoga. Daudi alikuwa ameona haki haitendeki. Daudi alikuwa amepitia mateso. Daudi pia akatambua kumtegemea Mungu peke yake. Na hivyo mara tumesoma tunaona kwamba ni Daudi anakuwa anaangalia, Daudi anakuwa anafunua ufunuo alioupata kutokana na yale mateso aliyoyapitia, kutokana na yale mang'ang'ano aliyoyapitia, na pia mang'ang'ano na ambayo hupitiwa na watu na ambao ni watenda haki, watu wanaomcha Mungu. Na pia Daudi anakuwa anazungumzia kuhusiana na watu waovu waliokuwa katika maisha yake, hata pia uovu uliokuwa ndani ya maisha yake. Na hivyo tunaona anaanza na kusema uso wa BWANA ni juu ya watenda mabaya. Angalia hapa, na hili neno nalipenda zaidi. Huu ni ufunuo wa Daudi na anapokuwa anaandika baada ya kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Naelewa Daudi, Mungu anamshuhudia, anamuita a man after my own heart. Na hivyo Daudi alitafuta zaidi kumpendeza Mungu, na kutokana na ile tajriba, kutokana na yale maarifa, Daudi anatuzungumzia katika huyu Zaburi wa 34, na anakuwa anafichua jambo na ambalo tunafaa kuwa makini nalo katika ya maisha. Uso wa BWANA ni juu ya watenda mabaya. In simple, kwa lugha ya Kiingereza inasema the face of the Lord is against that do evil. Kumaanisha iwapo wewe ni mtu mwovu, iwapo wewe ni mtu usiyetenda mapenzi ya Mungu, ambaye mtu umeishi katika dhambi, Mungu anakupinga. Kumaanisha haumtii Mungu, hautaki kufuata maagizo ya Mungu, kumaanisha wewe ni mtu uliojawa na kiburi, na hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu atakupinga. Na Daudi anaanza na kusema uso wa BWANA ni juu ya watenda mabaya, na anasema yeye hawapingi tu peke yake, la hasha. Mungu ampingi yule ambaye ni mtenda mwovu tu peke yake, lakini anahakikisha anamuondoa chini ya jua, hata uzao wake. Anasema hivyo, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Katika Biblia tunaona vizuri zaidi, kuna watu ambao Mungu alikuwa ameapa kuwafagia completely, kama Waabimeleki, maana waliwadhalimu, waliwadhulumu kunradhi, wana wa Israeli, na Mungu akaapa atawafagia chini ya jua sababu ya uovu wao. Unataka Mungu awe upande wako, basi lazima umtii Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia uso wa BWANA, Mungu anakupinga iwapo wewe ni mtenda uovu. Na hivyo iwapo unataka kufanikiwa katika ya maisha, lazima utafute kuishi katika njia za Mungu. Unataka vizazi na vizazi vyako vitambulike chini ya jua, lazima umjue Mungu. Biblia inasema walilia naye BWANA akasikia, akawaponya na taabu zao. Hawa ni wenye haki. Unaona hapo kunakuwa na comparison, wenye haki na watenda uovu. Watenda uovu Mungu anawapinga na anataka wamalize, waondoe kabisa, lakini watenda haki wanapomlilia Mungu huwasikia. Je, maombi yako Mungu anayasikia? Je, ama umeishi ukiomba hata uko almost ku give up na kukata tamaa? Mungu anasema ikiwa wewe ni mwenye haki, ukimlilia atakusikia. BWANA Yesu asifiwe. Walilia naye BWANA akasikia, akawaponya na taabu zao. Angalia, Mungu atakuokoa ukiwa katika shida, muite. So long as wewe ni mtenda haki. Mtenda haki ni nani? Ni yule mtu amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwake, na kisha kutembea kulingana na neno la Mungu, kulingana na kuzishika amri zake na kuzitenda. Huyo ndiye mwenye haki. Na hivyo mwenye haki anapomlilia BWANA akiwa katika matatizo, Mungu msikia na Mungu ukuja na kumwokoa na hayo matatizo. Lakini muovu Mungu anampinga, na silo tu, Mungu anataka amwangamize na amuondoe chini ya jua kabisa, asiwahi kumbukwa tena.
Daudi anaendelea kusema katika mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Angalia hapa, ananena jambo lingine ambalo ni muhimu. Mungu ako karibu na wale waliovunjika moyo. Uhusiano na Mungu. Mungu anataka kuhusiana na watu waliojinyenyekesha, watu walio na mioyo safi, mioyo iliyobondeka. Daudi akaelewa hii siri, ndio maana anasema niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya uliobondeka na kunyenyekea mbele zako. Alielewa hili, na hivyo Mungu anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Moyo utanyenyekeshwa na nini? Na kulitii neno la Mungu na kumkubali Kristo katika maisha yako na kuruhusu neno lake na kulitii. Na anasema na waliobondeka roho huwaokoa. Angalia, anarudia tena, wale na ambao wamerealize nimetenda dhambi, wale na ambao wamerealize nimeondoka katika njia za Mungu na wanatubu na wanarejea. Au Mungu anasema, Daudi anagundua hii siri na anasema au watu waliobondeka roho Mungu huwaokoa. Ndiyo, umeishi katika uovu, bado hiyo nafasi ya kutubu ipo, na ukifanya vile Mungu atakuokoa. Na hivyo angalia hapa, hili ndilo, angalia mstari wa 19 nikimalizia. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Hapa Daudi anapoandika asemi wenye haki hawatateseka. Anamwambia vizuri ni mengi, maana hata yeye aliyapitia. Ndio maana anaandika mateso ya mwenye haki ni mengi, kumaanisha si eti wewe ni mwenye haki utapitia mateso, la hasha. Hata Yesu Kristo mwenyewe akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari nishaushinda ulimwengu. In simple, mnasubiri ushindi. Daudi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini licha ya kwamba anayapitia yote, kunao ushindi uliohakikishwa. Maana anasema lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika ili tunapomalizia, kuwa mtu ambaye ni mtenda haki, Mungu atakuokoa. Ukiwa mtu ambaye ni muovu, Mungu atakupinga na atakuangamiza. Licha ya kwamba wewe ni mwenye haki, imaanisha utapitia mateso, utayapitia. Na unapoyapitia uko na uhakikisho. Ni kumaanisha unapoyapitia usiache amani ama usiasi imani. Usiende kinyume na Mungu, endelea kumshikilia ukielewa kwamba atakuokoa na hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anatuambia tumuite. Je, umegundua kwamba haujakuwa ukitenda haki mbele za Mungu? Wewe si mwenye haki, na umegundua na hutaki kuangamizwa, hautaki kupingwa na Mungu. Anasema niite nami nitakuitikia. Anakuambia bado ukikubali, ukitubu, bado nitakuitikia na nitakurejesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Maombolezo 3:22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Si kwa sababu ya uzuri wetu na wema wetu, ni kutokana na huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatujaangamia. Namalizia na kukukumbusha hili, kumbuka hili neno la Mungu li wazi kabisa, linasema uso wa Mungu uko kinyume na watenda uovu. Na hivyo hili linatufundisha kwamba Mungu ako kinyume na wote na ambao wamechagua kuishi maisha ya dhambi na maisha ya uovu. Na hivyo tunapomtafuta Mungu tunafaa kuelewa ya kwamba Mungu anapendezwa na utakatifu. Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. Hilo ndilo Daudi anatuambia, na anatuambia kwamba Biblia inatuambia pasipokuwa na utakatifu, pasipokuwa na utakatifu hakuna kumwona Mungu. Na hivyo ni vema tuangalie matendo yetu, tuangalie maisha yetu yako vipi, maisha yetu jinsi tunavyoishi, tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu kwa kutuonya kupitia neno lake dhidi ya kufanya dhambi, dhidi ya kutenda uovu, Mungu anatulinda mimi na wewe. Mungu anakulinda wewe na mimi dhidi ya kuangamizwa, maana maangamizo yanatokana na sisi kuishi katika dhambi. Na hivyo hii inaonyesha Mungu anatupenda.
Na Mungu anatamani zaidi tuchague kutenda wema na tuchague wema wake, na ambalo litatuletea furaha na amani katika maisha yetu. Na hivyo inatupaswa kumwamini Mungu, kuweka imani yetu kwa Mungu na kuamini uweza wa Mungu wa kutukomboa kutoka changamoto mbalimbali na ambazo tunazipitia, iwe ni kihisia, iwe ni katika miili yetu, iwe ni katika masuala ya kiroho. Tunapaswa kumwamini Mungu, maana anatupenda, na anatupenda kwa sababu anatuonya kupitia neno lake kwamba iwapo tutaendelea kuwa waovu atatupinga na atatuangamiza, lakini iwapo tutatenda wema na tutakuwa watu wa haki, tunapomlilia atatuokoa. Na yeye hupendezwa zaidi na wanyenyekevu. Yeye ndiyo mateso yatakuwepo, lakini bado atatuokoa nayo yote. Na hivyo inapaswa kujitafuta, inapaswa sisi kuangalia Mungu peke yake. Tuelewe Mungu atatuokoa, tuelewe Mungu atatuponya, tuelewe Mungu atatupa hiyo kazi, kwa sababu tumemchagua na tumejua yeye ni Mungu mwenye upendo. Changamoto, magumu ni sehemu ya safari ya wokovu, lakini tunaweza tukapata pumziko ndani ya Kristo. Tunaweza tukapata pumziko ndani ya Kristo tukielewa Mungu ni mwaminifu na atatukomboa kutokana na mateso yetu yote, kutokana na masaibu tunayoyapitia. Na hivyo tunaweza tukamtumainia Mungu, tabia ya Mungu tunaweza tukaitumainia kwamba yeye ni mwaminifu katika kila hali, na iwapo anasema atatuokoa, anamaanisha hivyo. Yeye anatupenda, ndio sababu anatuonya kupitia hili neno, ndio sababu anazungumza na sisi na anatukumbusha kwamba huruma zake zi mpya kila asubuhi, na hili linatupa nguvu upya, hili linatupa tumaini na ambayo tunahitaji kuishi katika haya maisha yaliyojawa na changamoto. Na hivyo shika hili, Mungu anatupenda, Mungu ni mwenye huruma, na shika hili, huruma za Mungu hazitegemei matendo yetu, lakini shika hilo, lakini yeye ni mwenye huruma. Ni sisi tu kutambua hilo na kukimbilia hizo huruma na kutaka hizo huruma. Na hivyo Mungu ametupa neema, ametuonyesha neema yake, na Mungu atatuongoza. Na hivyo siku ya leo chagua kutenda wema, maana Mungu anakupenda. Ndio maana nakuonya dhidi ya dhambi. Chagua kutenda lililo njema, maana nakwambia ukiwa mwema nitakuokoa. Zaidi anakuambia hata kama umepotea bado ninakupenda, bado unaweza ukarejea, ninakuhurumia. Ukiniita nitakuitika na mambo yatakuwa sawa. Labda uko pale unasema, Mchungaji Benson, mimi ningependa kuokoka siku ya leo, mimi ningependa kumpokea huyu Yesu Kristo. Nimeishi katika uovu na nimelishika neno la Mungu, nimeelewa ni kwa nini Mungu amekuwa akinipinga. Unataka kutembea kwa unyenyekevu na mapenzi ya Mungu, unataka kuhesabiwa kama mwenye haki. Hatua ya kwanza ni kumpokea Kristo. Ungependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako? Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeianza siku ya leo, anisaidie na ili nitembee kwa unyenyekevu mbele zako, na ili nikatembee kwa utiifu, na ili Baba ninapokuita ukaniitikie na kuniokoa. Ninakatana na uovu, na ili usije ukanipinga na kuniangamiza toka chini ya jua. Nisaidie, nihurumie kuanzia siku ya leo, niongoze katika hii safari, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante na hata kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kunena na kila nafsi siku ya leo. Ni asante Mungu wetu na hata kwa kutuongoza na hata kwa kutunenea, maana unatupenda, ndio maana unatuonya.
Asante kwa wamekupokea siku ya leo. Asante kwa wamekubali ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwao. Baba, kawaongoze, wamechagua lililo njema. Mungu wetu, kawaongoze. Baba wetu, acha hili neno tumelipokea siku ya leo likadhihirike katika maisha yao. Mfalme mkuu na mtakatifu, fungua mawazo yao, fungua akili zao. Baba, ruhusu Roho wako Mtakatifu na hata kawaongoze kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru, pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Unaweza ukasema nami kupitia 0792593648. Unasema nami na pia unatoa sadaka zako, msapoti ya kwako, Mungu atakubariki. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648 au pia kwenye PayPal bnsnmwanza@gmail.com. Mimi nakupenda sana, tupatane hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.